Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa MTV Mashushu TV, the brand of East Africa. Tunazungumza michezo masaa 24 na tunazungumza na wadau ambao wanafuatilia soka nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo na moja ya shabiki wa Young African. Ukitizama hapa kapiga uzi wake hapa, tunakwenda kuzungumza mawili matatu. Kaka vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Fresh, naona tabasamu limerudi, limerejea.
Vibaya mno.
Lilipotea kidogo.
Kidogo tu yani, lakini saizi limerejea na litaendelea kurejea.
Bana, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Aziz Ismail Jim Juma aka Jim.
Jim au sio?
Yes, hilo ndio Hamna, hilo ni jina tu kaka.
Unapiga vyuma au? Au sio?
Yes.
Bana, mchezo uliochezwa jana kwanza umeutazama?
Nimeutazama mwanzo mwisho.
Hali ipoje kwako?
Kwangu ilikuwa iko fresh tu yani, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili kwangu ilikuwa iko fresh na wachezaji wangu wamenipa burudani kaka.
Kuna zile dakika ya kwanza kabla ya dakika zile 45 kutupia ile goli la kwanza, goli lililofungwa na Pacome Zouzoua. Hali ilikuwaje kwako wakati tunaona Geita wamepiga ukuta ule?
Geita ukuta wao ni wa kawaida na nilijua muda wote ule ukuta utafunguka tu kwa kikosi cha Yanga na spidi waliokuwa nao Yanga.
Lakini tulitizama design fulani kama kocha alikuwa ashapoteza mwelekeo mpaka akafika hatua anadunda mpira, kitu ambacho kilikuwa kinaashiria kwamba
Ile kupiga mpira, kudundisha mpira kutokana na waamuzi. Waamuzi sometimes wanakuwaga sio. Kama unakumbuka ule refa, yule refa nani huyu kocha mpaka anaenda kuchukua ule mpira kwenda kudundisha, kuna tukio lilitokea ambalo alikumpendeza. Unaona, ndo akachukua yale maamuzi ya kufanyaje, ya kudundisha yule mpira.
Bana, tukitizama transformation ya Yanga, Yanga imekuwa ikikua siku hadi siku na ikipata mafanikio makubwa nje na ndani. Lakini tumekuwa tumeona kwamba Yanga anapokutana na EFFC anakuwa mnyonge sana. Shida iko wapi mzee baba? Maana watu wanasema kwamba Yanga ni kibonde wa EF, wanaongezea kusema hivyo.
Yanga sio kibonde wa EF. Mashabiki ndio wanasema Yanga ni kibonde wa EF, lakini mimi na imani sio kibonde wa EF. Sema anachokifanya EF kwamba huwa anakamia mechi moja. Kama umefuatilia jana kapigwa Na KMC.
na KMC.
Ndio ujue kabisa kwamba wao wanakuwaga wanaikamia mechi moja tu ni ya Yanga. Wanafanya kile iwezekanavyo, yani wanalala makaburini, sijui wanafanyaje kwa ajili ya mechi ya Yanga tu basi. Na kweli wanafanikiwa, lakini sio kwamba kibonde. Na hivyo hivyo tayari sisi tushajua mbinu zao ziko wapi, na maana msimu unaokuja raundi ya kwanza hawachomoki.
Wale wakija tena wakija hapa
Wakija kwa Mkapa kama kawaida sisi tunanyosha. Kwa sababu akija sisi tunaenda Lupaso, tunawanyosha. Na safari sio goli moja kaka. Na piga wale mpaka waseme hii kitu gani tumekutana nacho yani.
Watu wanakuambia kwamba ukiwa unacheza na Yanga ikiwa inacheza na EF basi tambua kwamba kuna Azam pembeni na kuna Simba pale anatia nguvu. Bana, mmekwama wapi? Tunafanya mpango. Na jana ilisikika kauli ya Ali Kamwe. Ali Kamwe alisema tumepata furaha Mwanza, lakini tumepata furaha Dar es Salaam. Watu wakaenda mbali kwamba kwa sababu EF wafungwa basi Yanga nao wamefurahi. Hiyo ukitizama ipoje hiyo? Yaani mpaka msemaji anasema kwamba bana tumepata furaha Dar es Salaam na Mwanza.
tumepata furaha Na Mwanza.
Kwa sababu wakati zile dakika 45 zina nani?
Zinachezwa.
Kabla haijafika zile dakika 45 ya goli la Pacome.
La Pacome.
Kila mtu alikuwa anasema piga hao, piga. Yaani Yanga anaweza kapigwa tena.
Ndio walichokuwa wamekitegemea, lakini imeshindikana sasa. Yanga anaweza akapoteza mechi moja tu na hiyo EF, lakini unakuta mechi inayofuata hawezi kupoteza hata walioge vipi. Na ukizingatia mechi ya juzi ambayo sisi tunaenda kupoteza, kweli ile mechi haikuchezwa na EF peke yake. Ile mechi imechezwa na watu wawili tofauti. Wamecheza Simba pale, wamecheza Azam pale. Ushaniona? Hata msimu uliopita wao ndo waliotuharibia sisi unbeaten na waliungana. Waliungana wote.
Sasa hivi wameharibu mapema kabisa.
Kwa leo kweli tena ya kwa leo hii. Ya kwa leo sina uhakika kama waliungana hawa hakuungana. Ila ile mechi kuna vitu ambavyo wamevifanya ili Yanga afungwe.
Sasa kuna clip ilisambaa kwamba EF kuna njiwa alionekana pale uwanjani Mbarali Mbeya pale.
Ndio.
Amekaa kama dakika 5 hivi huko uwanjani.
Ndio.
Watu wakaenda mbali kwamba bana EF alifanya jambo lao. Unaamini kwenye ushirikiano kwenye mpira?
Sasa mpira wa Afrika kaka, wewe uamini kama uchawi upo?
Kwenye kamati ya ufundi wanataka kuniambia Yanga walizidiwa kete.
Ndio maana yake tulizidiwa. Sasa yule njiwa anakuja kufanya nini uwanjani kaka unafikiri?
Yule njiwa uwanjani anakuja kufanya nini? Ina maana ile ni kamati ya ufundi. Anatembea wapi? Ina maana siku zote asitembee. Ina maana ile ni kamati ya ufundi kaka, ile kamati ya ufundi. Kwa hiyo sisi tulizidiwa kwenye kamati ya ufundi, sio uwanjani, yani kwenye pitch, kamati ya ufundi.
Lakini waliucheza mwanangu, tuliona
Wanaucheza kwa nguvu za nani, za giza kaka. Sasa jana wameupiga.
Lakini pia kuna kikosi ambacho kiliwekwa na EF kilikuwa ni kikosi tia maji. Kwa mfano mchezaji Mauya ameshambuliwa sana na mashabiki wa Young African kwamba ni mtu tayari viwango ni vidogo sana, kocha asirudie kumweka. Lakini pia kuna kile kikosi kiujumla wanasema kikuwa vizuri, ndio maana dakika za mwisho wanakuja kuwaweka kina Aziz Ki, kina Max, kina nani, ngoma ikawa tayari.
Sasa kwenye kikosi tunarudi kwenye kikosi cha Yanga. Kumbuka Mauya ni mchezaji wa Yanga na analipwa kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo anapoingia uwanjani sana anatakiwa aipambanie nembo ya Yanga. Hey, mimi simlaumu kocha kumuingiza Mauya.
Wanasema ni ila magoli yote mengi yalisababishwa alipitia kwenye njia yake.
Ni mchezo tu, kwani wengine huaga wafungishi? Kwa mfano mechi ya hiyo mechi ya nani hiyo ya Namungo eh? Mbona alifanya makosa Bakari Nondo? Mbona watu hawakumlaumu? Ni moja ya mchezo, yani kufanya makosa ni moja ya mchezo.
E bana, sasa tukienda mbali kidogo kwenye draw ya Champions League imetoka. Kabla ya kutoka watu walikuwa wanasema Al Ahly anakutana na Simba, sababu Simba ndo mtaalamu mwenyewe ashazoea sana makundi.
Ndio.
Al Ahly sasa kakutana na Young Africa.
Na Young Africa.
Watu wakafika mbali. Kama EF kaweza kumtungua bao 2 Young African, vipi kwa Al Ahly ambaye ana usajili mkubwa na wachezaji wenye quality kubwa sana?
Kwani kipindi anafungwa Al Ahly miaka ya nyuma na Yanga hapa kwa Mkapa alikuwa hajasajili? Alikuwa hana watu? Au Ahly hajawahi kufungwa kwa Mkapa?
Watu wazungumzia kikosi cha sasa.
Kikosi cha sasa kimekuwaje? Kikosi cha sasa ni kizuri. Napambana naye mimi Al Ahly kwangu hapa.
Tuna matumaini ya kupita na robo finali.
Brother, mimi kama Azizi na matumaini. Mimi simuogopi mtu yoyote kwa Yanga, mimi simuogopi mtu yoyote. Ahly akija hapa anakufa.
E bana, ukitazama quality ya Konkon, mchezaji ambaye ameonekana akicheza mechi nyingi sana, lakini baadhi ya wachambuzi wakiwa wanamtafasiri kama kiwango chake ni kidogo, na wakafika mbali kwamba katika usajili ambao Engineer Hersi amepigwa ni usajili wa Konkon.
Kuhusu Konkoni kidogo hata mimi mshabiki bado sijamuelewa kiukweli, bado sijamuelewa. Japokuwa hapati nafasi, mwalimu hamwamini sana, lakini jana akapata nafasi, lakini sijamuelewa kiukweli.
jana akapata nafasi,
Mimi
kuna nafasi ilikuwa wazi, inatakiwa aende kwenye 18 amalize mambo ili kidogo tuandike hata goli 4.
Ndio maana Ndio maana nikakwambia kwangu mimi bado sijamuelewa.
akashindwa.
Kwangu mimi bado sijamuelewa. Siwezi nikamwongea vibaya, lakini bado sijamuelewa.
Unahisi pengine ile nafasi yake aikave nani?
Viongozi wanatakiwa watafute nafasi ya mtu mwingine, kwa sababu Mzize bado ni mtoto mdogo, bado hajakuwa ile na experience ya kwamba nifanye kitu kama alivyokuwa anafanya Mayele. Unajua Fiston Mayele japokuwa ndio aliondoka tu, tunakuwa tumzungumzie, lakini lazima tumzungumzie.
Bado pengo lake halijaziba.
Fiston Kalala Mayele pengo lake kwa forward bado.
Bana, ukisikia mtu anasema kwamba Yanga hawana striker.
Kuwa na striker sio issue, yani kwamba hayo magoli yote mbona yanapatikana bila striker? Hafizi nani huyu anafunga, Azizi anafunga. Sisi malani wote wanafunga, yani wachezaji wetu sisi wote pale yote yeye anacheza, na ndio mfumo wa mwalimu. Mwalimu kashagundua kwamba mafuadi wake wote wanakuwa sio hawako vizuri sana, na ndio maana mfumo wake kwamba anafundisha kwamba mtu yoyote afunge, na ukiangalia sasa hivi mtu yoyote anafunga. Magoli ya jana yote amefungwa na viungo. Kama mpira wa jana ulioangalia, magoli yote yamefungwa na viungo wa mpira.
Tukimzungumzia Pacome Zouzoua, huwa unapata picha gani?
Bwana, mimi asipocheza yule mtu siridhiki.
Ana udambu udambu mwingi.
Kuna pasi moja jana kanipigia, uliona? Alipigia pasi moja hivi ya uchawi. Ai bwana, yule mtu hatari.
Kwa hiyo tukizungumzia Max Nzengeli na Pacome Zouzoua, kama shabiki wa Young African huwa ni kitu gani ambacho unajisikia?
Kwanza mimi wasipocheza mechi ya juzi ile ya kule.
Wao washikaji hawajaanza, mimi roho iliniuma.
Kajua kabisa hapa tumeyavagaa.
Mimi roho iliniuma, roho iliniuma sana watu kutwa kucheza blaza, watu mimi roho iliniuma.
Lakini wakati kikosi kinapangwa muda ule, watu wengi walimpongeza sana kocha. Walimpongeza kwa sababu walipanga wazawa 7 kwenye kuanza mpira. Watu wakapongeza sana, lakini baada ya mpira watu wakaanza tena kumbeza kocha. Na kocha amesikika akisema kwamba mchezaji yote ambaye amesajiliwa Young African anapaswa kucheza na kuitumikia Young African kwa sababu kiwango pengine kitashuka na vitu kama hivyo.
Ndio nilichokiongea.
Kwa hiyo yeye akasema mimi niko free, tumepoteza lakini bado najiamini.
Brother, mshabiki ni mtu wa kutaka furaha masaa 24. Hamna mshabiki ambaye anapenda karaha. Mshabiki hata umfanyie vipi. Mfano hivyo mechi ya juzi tu tumefungwa hapa, watu wanamlaumu. Mechi ya jana tumeshinda, hamna mtu aliyomlaumu. Yaani mshabiki tena sio Tanzania, dunia mzima mashabiki ni watu wa kupenda furaha tu, hawataki kufungwa. Ndivyo mpira ulivyokuwa.
Au sio? Kwa hiyo tunawapokeaje sasa Yanga wapo washafika?
Tunapokea vizuri brother.
Au sio?
Tunapokea vizuri.
Mtani leo anacheza, neno moja kwake.
Namwombea mabaya brother.
Afungwe tu.
Afungwe.
Pigwe ngapi kabisa?
Hata kuanzia tatu mimi namwombea mabaya brother mtani.
Pigwe tatu.
Yeye juzi kaniombea mabaya kaka. Mimi namwombea mabaya mtani leo afungwe.
E bana, kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania 2023 2024, ukitizama pale kaka Azam ambaye amecheza mechi 5, Yanga nafasi ya pili amecheza mechi 5.
Ndio.
Simba nafasi ya tatu ambaye analingana pointi na Yanga pointi 12, yuko nafasi ya tatu ambaye amecheza mechi 4. Na leo anacheza, kwa maana akicheza anakwenda kukaa pale juu. Yanga ana drop anakuwa na nafasi ya tatu. Nini ambacho unakitazama? Tutachukua ubingwa tu kweli mzee baba?
Ubingwa tunachukua kwa sababu hata msimu kuna msimu Yanga Simba alituacha sisi na pointi 8. Nikazifagia zote. Mimi sina wasiwasi na Simba brother.
Pale mlikuwa mjacheza, mlikuwa mna viporo vingi sana, lakini hapa sasa hivi mechi moja tayari mshapoteza.
Ndio.
Simba amecheza mechi 4 zote ka perform.
Ndio. Lazima Simba atapoteza na sio mechi moja. Kwa Simba ninavyomjua mimi wa msimu lazima atapoteza.
Au sio?
Na sina wasiwasi kuhusu ubingwa. Ubingwa mimi nachukua brother.
Au sio?
Ubingwa mimi nachukua. Mimi ubingwa nachukua brother.
Bana, neno la mwisho vipi?
Neno la mwisho brother kwamba mimi namwombea mabaya mtani wangu.
Afungwe nyingi.
Afungwe brother. Mimi namwombea mabaya. Kiukweli mimi namwombea mabaya leo afungwe.
E bana.